Mwanadamu yote anaozaliwa anakuja na nywele za singa. Hata mimi kipilipili lavi pia nilikuja na nywele za singa nzuri. Na ingekuwa watu wana wasiwasi na watoto wao wanaozaliwa siku ile, watu wengi wangewaacha wake zao, kwa sababu mruguru kwa mruguru anazaliwa mtoto muhindi kwa mujibu wa nywele. Nywele zile laini nyeusi, Kiarabu zinaitwa aqiqa, zinaitwa kwa aini, sio kwa he. Aqiqa, nywele zile zinaitwa aqiqa. Na ndio maana kuna suna ya mtoto kufanyiwa ndio nini? Kunyolewa zile nywele inapofikia siku ya saba. Zile nywele zinaitwa aqiqa kilugha. Aqiqa, Mwarabu akisema aqiqa amekusudia nywele singa alizozaliwa nazo mtoto mchanga. Sheria ya fiqhi ikisema aqiqa inamkusudia mnyama aliochinjiwa mtoto mchanga. Sallu ala nabi. Tumepata faida kidogo eh? Akizaliwa mtoto anakuja na nywele zinaitwa aqiqa. Kisha mtoto yule kuanzia siku ya kwanza mpaka ya saba na kuendelea anatakiwa afanyiwe sunna nyingine ya akika, nayo kuchinjiwa. Kwa hiyo yule mnyama, watu wa fiqhi, watu wa sheria wanamuita akika yule mnyama. Waarabu zile nywele. Kwa hiyo vinakutanishwa vitu vyote pamoja. Ananyolewa nywele mtoto pamoja na kufanyaje? Kuchinjiwa mnyama inapofika siku ya saba. Hilo ndo jambo linaitwa akika. Waswahili wanasema nakwenda kwenye hakika, makosa. Naenda kwenye hakika au kwenye hakiki, unaenda kwenye hakika. Na hakika ni kunyoa na kumchinjia mtoto mnyama. Ikiwa mtoto wa kiume wanyama wawili, ikiwa mtoto wa kike mnyama mmoja. Kisha nyama ya mtoto huyu nyama za mnyama huyu zinagawiwa kwa maskini, na ni vizuri zikaliwa bila ya kuvunjwa mifupa ile nyama, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Kuna kitu kinaitwa tafaul. Tafaul ndiyo nini? Tafaul ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno na kuna kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo ni kama ile hadithi tuliyoitoa juzi ya wale watu walioingia kwenye pango, sawa na hili unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi mtoto huyu nampenda, nimemzaa, muda wa umri wake akiishi asipate ajali ya kuvunjika viungo vyake, kwa kile kitendo cha kuto kuvunja mifupa ya yule mnyama. Huivunji ile kwa mama Mwenyezi Mungu, mtoto huyu usimvunje mifupa yake, viungo vyake. Na nyama ile inatakiwa iliwe na kitu kitamu, sukari, kisheti, asali, jelebi. Umeelewa? Kitu kitamu, sio lazima asali tu, kitu chochote kitamu unaila. Maana yake nini? Maisha ya mwanadamu yana utamu na uchungu, lakini uchungu ni muda mrefu kuliko utamu. Kwa hiyo unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya mtoto huyu yawe matamu matamu. Kwa hiyo mtu aliyofanyiwa hakika ni aghlabu kuvunjika. Mtu aliyofanyiwa hakika ni aghlabu kuhuzunika, kuingia katika maisha magumu magumu. Lakini asiyofanyiwa hayo, maisha yake vurugu mechi. Si inaeleweka? Haya.